Kauli hiyo ameitoa katika ufunguzi wa kampeni za uchaguzi jimbo la Mtwara mjini ambazo zimefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Chikongola mkoani hapa. Ndipo alipotumia jukwaa kuwaeleza wananchi mambo atakayoyafanya kama atachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, huku makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa UVCCM ndugu Rehema Sombi akitia neno kuhusu ilani ya chama hicho.
Jimbo letu lina barabara za kilomita 384.7, kilomita 51 tu ndio ziko katika lami. Tuna mpango mkakati kupitia madiwani hawa tuifanye Mtwara ipitike barabara zote kwa nyakati zote, tuondokane na mafuriko mjini, hakutakiwi kuwa na mafuriko, ili tufanye kazi kwa pamoja. Ninaomba ndugu zangu wana Mtwara mniunge mkono, tuungane kuwapigia kura madiwani hawa ili kwa pamoja tuweze kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mambo yote ya mikoa yote nchi nzima, bara na visiwani, yameainishwa katika kurasa 60 zilizopo katika ilani hii ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030.
Nao baadhi ya wananchi akiwemo Salma Dumba, Hamza Licheta ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Magomeni A sambamba na Hadija Bishe wameeleza matumaini yao kwa mgombea wa jimbo la Mtwara mjini, huku akimtaka kutatua changamoto zilizopo ikiwemo miundombinu ya barabara, matumizi endelevu ya bandari ya Mtwara na changamoto zingine.
Changamoto kubwa katika kata yetu ni barabara. Tuna changamoto ya barabara sana katika kata yetu ya Ufukoni. Barabara ambayo inatoka Mbae ambayo inaacha barabara kubwa inayoenda Dar es Salaam kuelekea Mkangala. Kwa hiyo ndio tumaini langu kubwa kwamba mbunge akishaka madarakani basi barabara yetu itakuwa sawa.
Kwa sasa Mtwara mjini, vipaumbele vya kwanza ni maji kutuama kwenye mifereji mikuu inayozunguka mji wa Mtwara, lakini pia kuwa na madaraja na barabara za lami kwenye mji wetu wa Mtwara, kwa sababu vipaumbele vingine vimeshafanywa na watangulizi wake. Ni matumaini yetu akisimamia na daraja la unaounganisha kati ya Msumbiji na Tanzania, tayari wafanyabiashara wataneemeka na sisi tutapata uchumi na serikali itakusanya kodi iliyo bora zaidi. Ni matumaini yangu kwa namna alivyo na alivyojipanga yeye na alivyojipambanua, anatupa matumaini makubwa kwamba jimbo la Mtwara tumeweza kupata mwakilishi atakayeweza kukamata kijiti cha mtangulizi wake.
Kuna changamoto nyingi za kimaendeleo ya Mtwara yetu kama vile bandari vile. Kwa hiyo korosho zitakapoanza masuala ya korosho basi zipite bandari yetu, sababu vijana wetu wanapata ajira pale, watapata kujikwamua. Barabara zetu zionekane zimeboreshwa. Kwa hiyo hatuna shaka na yeye, hatuna tatizo na yeye, tupo pamoja na yeye, tunampenda sana. Mwenyezi Mungu amjalie na kijiti hiki alichopewa Mwenyezi Mungu atamjalia, atafanikisha tu, tutakuwa naye pamoja. Asante sana.
Kutoka Mtwara, Razaki Luambano wa Clouds.